Lakini kama kipaji chako ni kidogo, jitahidi ujue.
Mm.
Leo hii utapigiwa simu, bwana meneja anamtaka mtu fulani, kuna kazi yangu.
Mm.
Tayari kakuona kwenye kazi. Ina maana kuna kitu una nini unacho.
Yeah. Mm.
Kama hicho kitu huna, unafanyaje? Usitangulize kupata hela kama huna uwezo.
Mm.
Kwanza uwe na uwezo, pesa itakuja. Sisi hatukuanza kuwa mameneja tu.
Okay. Mhm.
Mimi nikwambia meneja mchezaji.
Msanii, eh.
Kwa nini meneja msanii?
Eh.
Kwa sababu gani? Ninacheza kazi za watu. Nimeanza kuburuzwa kazi, nafanyishwa kazi za watu, lakini bado mimi naridhika kwa sababu sikuangalia pale kupata hela kwa muda ule.
Mhm. Mm.
Nimeangalia nijue kazi. Kwa hiyo pesa naitamani kwa sababu nimeshakuwa meneja, kwa sababu ni njia za kupita kupata hela najua.
Mm.
Kwa hiyo hamna mtu anaweza kwenda kuniburuza sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa wasanii ambao unawamanage sasa hivi, wana kazi kama ngapi ambazo ziko chini yako, yani zile ambazo umewasimamia mpaka zikatoka?
Naam. Kazi ziko nyingi. Kazi ziko nyingi.
Mm.
Ni nyingi. Nadhani kijana wangu anaweza kuzisimamia na kuzitaja kwa sababu unajua ukiwa meneja ni kazi yako wewe kufanya hichi, nimeletewa bajeti hii, ninapambana na pesa.
Eh.
Jina linaitwaje? Msanii, producer ndio anayejua.
Mm. Okay.
Asante, karibu.
Okay, asante sana manager, umenijibu vizuri sana.
Yeah.
Kabla sijarudi kwa producer, mimi ningependa niongee na dada hapo ambaye yeye ni msanii.
Naam.
Wewe ni msanii. Na nimesema Kimwanya.
Kimwanya.
Kwanza kwa nini Kimwanya? Au kwa sababu kipo hapa?
Kimwanya fulani hivi kidogodogo hivi.
Yaani kwa nini Kimwanya au ulipewa nani character ya Kimwanya?
Hapana, ile Kimwanya kuna kipindi niliendaga kundi fulani kwenye mazoezi ya sanaa.
Mm. Mm.
Kwa pale wakawa tutafute jina, tutafute jina. Sasa tunazunguka zunguka, kuna siku kuna mtu tu akasema, "Oh, Kimwanya inamfaa." Kwa hiyo nikaona ile Kimwanya inaenda mpaka kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi zote wakawa wananiita Kimwanya, Kimwanya.
Ndio. Mm.
Nikaona okay, basi ni sawa Kimwanya.
Mm. Vikundi vinasaidia eh?
Ya sana.
Ni umuhimu gani yani ukiwa kwenye kundi unapata vitu gani hasa kama msanii?
Kwa msanii ukiwa kwenye kikundi, yani msanii yoyote ambaye anaweza kufanya kitu kizuri, wengi wametokea kwenye vikundi.
Mhm.
Ukiwa kwenye vikundi kuna yale mazoezi ambayo unakuwa unapewa, kama alivyotoka kusema producer hapa kwamba unawezekana msanii unajua ni mcharuko sana, yani wewe umeenda ni mcharuko sana, kwa hiyo ni mcharuko automatically, lakini kuna vitu unakuwa unashindwa kufanya kama kulia, sio kwa unapoenda kwenye vikundi vile vya mazoezi nini kujifunza, unakuwa unafundishwa kama kulia basi fanya hivi, inawezekana hisia zikaja ukaweza kulia eh.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Ukitaka labda tuna sasa hivi tunafanya labda shot ya kuogopa, yani vitu kama hivyo unakuwa unafundishwa.
Mm. Okay. Sasa mimi nataka nikuulize maswali ili usimuogope director manager. Mara wakati huko unalipwa, akisha kulipa ukiwa unanungunika anakuwa haipo moyoni mwako. Umeshawahi kutopewa pesa au yani ile kudharaulika kwa sababu tu wewe ni mwanamke, yani ile bwana huyu tusimpatie hii chance, huyu mwanamke atafanya nini kwenye kazi ya sanaa? Sasa achana na vitu vingine, imewahi kutokea?
Kwa upande wangu naweza nikasema hapana, naweza nikasema ndio.
Mhm.
Kwenye swala la kusema kudharaulika, kwa upande wangu mimi sijai kudharaulika, nisiongee uongo.
Mm. Okay.
Kote ambapo nimefanya kazi namshukuru Mungu, nilikuwa nikienda napewa kazi nafanya.
Ndio.
Na mara ya kwanza nimeenda kufanya kazi na producer hapa, namshukuru Mungu nilifanya naye kazi vizuri na tukamaliza vizuri.
Mm.
Changamoto zingine zinatokeaga, yani zipo automatically, hatuwezi kuzikwepa, ila ukiwa unaipenda sanaa, unajua nini unakitafuta, basi unaweza ukaelewa kwamba sasa hivi tunapita sehemu gani, mbele huko naweza nikapata kitu gani.
Ndio. Mm. Mm.
Mfanya biashara yoyote lazima kwanza awekeze, na anaweza akala hasara na akawekeza tena.
Yes.
Kwa hiyo sanaa pia ni kama biashara, utawekeza, ukila hasara unawekeza tena, mwisho wa siku unasimama.
Okay. Okay. Na mkiwa kambi ni ile yale mazingira, kwa mfano mmetoka nje ya Dar. Si mnatafuta set. Mnatafuta set.
Location.
Location, yes, location. Mnatafuta location. Ile kula, kuvaa, mambo ya maradhi, mambo ukiumwa yanakuwa chini ya hiyo management uliopo au inakuwa unagharamikia wewe mwenyewe?
Hapana, ile inakuwa ni chini ya management iliyopo, japokuwa mimi sije kukaa kambi.
Okay.
Yeah, mimi sije kukaa kambi, waga naenda kushuti, narudi, naenda tena narudi.
Mm.
Labda mimi nipajibu tu hapa, kwa sababu unapokuwa una watu umewachukua sehemu, lazima hiyo kazi ishe chini ya maneno.
Mm. Mm.
Meneja ndio anajua hawa, kuna mtu kuumwa, kuna mtu kula, kuna nini. Kila kitu ni kazi ya meneja.
Ndio.
Sababu hauwezi kwenda kuweka kambi kama mipango sio mizuri. Kwa sababu kama mipango sio mizuri, ina maana kazi hiyo bado hutakiwi kuikimbilia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana mnapoenda kule kushuti, unajua kuna lolote itatokea.
Ndio.
Kwa hiyo ikitokea, meneja ndio kazi yako, kazi ya meneja hiyo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hilo halina shida kabisa.
Na mnakuwa mnawapatia mikataba wasanii ambao mnafanya nao kazi au eh.
Tunakuwa tunapambana nalo. Mikataba iko hivi. Unajua mkataba unampa mtu yule ambaye tayari permanent. Unaye permanent, mmeamua kuwa pamoja moja kwa moja. Kwa hiyo yule pale kuna kazi ya mkataba sasa.
Mhm.
Na maana yule unamfunga asifanye kazi sehemu nyingine yoyote.
Mm.
Simame na wewe. Lakini kwa watu ambao leo kazi hii imempenda mtu fulani, unampigia tu simu kwa sababu wasanii tunaishi kwa kutegemeana.
Mm. Okay.
Unampigia simu anakuja, bwana kazi yangu ni hii, nitakupa kiasi hichi, uko tayari kufanya?
Mm.
Niko tayari. Atafanya, ataondoka.
Ama hata mikataba ile ya muda mfupi ile nikusainisha, ukisumbua location ukabadilika, mkataba unakufunga.
Ipo mikataba ya muda mfupi kama kazi endelevu. Kuna kazi zinaitwa za kuendelea.
Eh.
Kazi ya kuendelea lazima nikupe mkataba.
Mm.
Kwa sababu ukiniharibia kazi ina maana utabidi unilipe, kwa sababu mimi natia hela. Kwa hiyo lazima naangalia kazi yangu.
Ndio.
Wewe unacheza sini ngapi na unafia hapa unaendelea.
Mm. Ndugu director, mnapokuwa location na mna shoot, alafu unakuta yule mwigizaji maybe ana changamoto kidogo, labda ana stress, ana yani haiko sawa. Hiyo oga mnaisolve vipi?
Kuna changamoto hauwezi kuzitatua wewe kama director.
Mhm.
Mathalani mtu ni main character, alafu kapigiwa simu anaye kajimwagikia uji, utamwambia baki hapa tushuti au utamwambia nenda kwa mtu ukamwangalia mtoto wako?
Mm. Mm. Changamoto hiyo.
Changamoto. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini zinavyokuja unaangalia hii changamoto naweza kuihandle au siwezi kuihandle.
Mhm. Mm.
Na hayo mambo yapo, nadhani ni mambo ya kurekebishana pale ambapo inakuwa imetokea tatizo. Uwanda wetu wa sanaa wa Tanzania,
Mm.
Tanzania, na naweza kuisemea hata inaweza kuwa East Africa, kwa sababu hatunaga utamaduni, hatujaukuta.
Ndio. Mm.
Ya kilichopo, kama mtu hayuko sawa ataitwa pembeni, labda mnaangalia kama kuna watu wamegombana, kuna watu wa makamo, mtawaita, mtakaa pembeni, mtasuluhisha, watarudi, wakirudi mtafanya nao kazi.
Mm. Mm.
Na hakuna watu waelewa kama wasanii wa maigizo.
Ndio. Kwa nini niwaelewa sana?
Msanii wa maigizo anaweza kalala kambi mwezi kwa kumuongelesha tu.
Mhm. Kwa sababu anapenda, ndio kama alivyokuwa anasema manager, anapenda kazi yake.
Sijaelewa. Msanii anaweza akawa anaona kabisa ana shida hii iko tight, ukimwambia ukweli anakuelewa.
Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo ni vitu vya kueleweshana. Kama tutafikia huko kuwa na wana psychology, ila nadhani mimi kipindi hicho nitakuwa nimekufa.
Mhm.
Nitakuwa
Kwa nini unaweza ukaishi miaka 200?
no.
Mambo ya Mungu haya.
Hapana.
Oh, sijiombee.
Unajua kwa nini nakwambia kitu kama hicho?
Eh.
Nimetembea kambi nyingi.
Mm.
Mimi naanza sanaa, kazi ya kwanza kushoot ilikuwa ni kazi kubwa ambayo inafuatiliwa sana ndani na nje.
Mhm. Mm. Ndio.
Director alikuwa sio Mtanzania, director alikuwa ni Mkenya.
Mhm.
Ndio kwa mara ya kwanza nafanya hiyo kazi. Yaani mara ya kwanza najua kabisa hapa nashutiwa mimi, hapa dashi nashutiwa.
Mm. Mhm.
Yes. Nikajifunza vitu pale.
Ndio.
Nikaja nikapata fursa tena ya kufanya kazi nyingine na mastaa wakubwa Tanzania ambayo sijajua kama taruhusiwa kutaja, lakini ilikuwa ni kazi kubwa.
Mm.
Kazi ambayo ilinifanya mimi nikajiona sasa, nikapiga mpaka simu kijijini.
Mm.
Oh, mnaniona?
Mnaniona? Ndio. Eh.
Basi nadhani hata ekaeka huko mkoani walivunja sehemu viti kwa ajili ya kwenda kusubiria na mastaa wakubwa, madirekta wakubwa ambao wanaheshimika Tanzania.
Mm.
Ikatoka hapo nikaja nikachukuliwa na mtu mwingine tena kwenda kufanya kazi.
Ndio.
Hiyo kazi ya kama ingetoka mimi sasa hivi nisingekuwa hapa.
Ingekuwa juu zaidi.
Naamini ningekuwa niko nje ya hapa kwa sababu ilikuwa ni kazi ya international.
Okay.
Naona? Na baada ya kufanya pia kwenye interview tulivyoenda, Nilikuwa mtu wa mwisho kufika.
Mm.
Kilichokuja kunibeba mimi, nasema ukweli, kilichonibeba kwenye ile kazi ni namna ya kutembea, naweza kusema, kwa sababu interview ya kwanza ilikuwa ni kutembea.
Ulichelewa. Eh. Mm.
Alikuwa na mtaa, alikuwa taka character fulani, lakini awe na uwezo wa kutembea kwa mfumo huu hapa.
Okay.
Na ukija ukiangalia sisi pia Kaole, kipindi kwa Kaole tumefundishwa sanaa kuanzia mifumo ya kwanza mpaka mifumo ya juu.
Mm.
Kwa hiyo ukija kwenye mifumo ya sanaa sikuachi salama. Ukija kwenye performance, kwenye stage sikuachi salama.
Mm. Mm. Unavuruga.
Ya, na uelewa kwamba nikikaa sehemu fulani nitaweza kufanya sehemu fulani. Ndio maana kuna siku nimeenda kwenye mashindano, tulienda kwenye mashindano, meneja atanisamehe leo, acha niseme tu. Tulienda kwenye mashindano, ilikuwa posta.
Ndio.
Tukawa kipindi hicho mimi nimesimama kufanya mazoezi Kaole, nimepigwa penalty.
Mm.
Nikaenda kwa nafanya mazoezi Temeke.
Mm.
Wakaniambia Temeke, wakaelewa, wakasema sasa wewe utakuwepo kwenye final, kwenye kwenda kushindana na makundi mengine.
Mm.
Ile tunafika pale, kabla sisi hatujapanda, baada ya sisi kupanda, tukishuka inapanda Kaole.
Mm. Ah. Na wewe ndio umetoka Kaole.
Alafu mimi nimetoka Kaole, na Kaole pale nilikuwa mwalimu msaidizi.
Eh.
Yaani akiondoka mzee Faki ambaye alikuwa mwalimu mkuu, mimi ndo nilikuwa naachwa kwamba wewe ni mwalimu msaidizi, kwa sababu kipindi hicho akina Beni washaondoka, akina nani.
Mm. Wewe ndo unasimama. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale inalelewa, amebaki tu mzee wa kulea. Sasa mimi ndo nilikuwa mwalimu msaidizi.
Ndio.
Nikasema sasa hapa wanafunzi wapo, mwalimu msaidizi niko hapa, niko kundi jingine.
Mm. Eh. Ndio. Eh. Mm.
Nilichokifanya nikamwambia mzee bana, mimi sijisikii vizuri, kwa sababu kwenye kuperform pale alikuwa anafanya watu wawili wawili ndio walikuwa wana perform, wanachagua watu wawili.
Mm.
Nikamwambia naomba mtu wa pili ndo afanyaje, ndo acheze, ila mimi naomba mzee nisicheze hapa,
Kwa nini? Mm. Okay. Kwa nini sasa?
kwa sababu Kaole wako pale.
Ulikuwa unaogopa Kaole au
Niliheshimu kwamba nilipotoka ni wapi.
ulipotoka?
Ehe.
Okay.
Sasa hivyo kuja ikatokea vile, bado Kaole pia tukashindwa. Yaani wao kundi langu lilishinda, Temeke ndo lishinda, lakini Kaole ikawa imepigwa.
Mm.
Sasa light kama mimi ningecheza pale, ingekuwa moja kwa moja naonekana Dashi ndo kaenda kusababisha sisi tumefeli.
Unashinda mara 100. Ah, yeah. Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikawa nimefanya kazi za mfumo huo hapo, nikafanya hiyo series kwa nilipata bahati kwa sababu ya kutembea, nikafanya, imeenda mpaka leo sijui ilikoishia, lakini yote kama ingetoka na mimi ningepiga kibunda cha hali ya juu.
Mm. Mm.
Yeah, kwa sababu
Kila kitu ni mipango ya Mungu.
yeah, ni mipango ya Mungu.
Yes. Tuzungumzie sasa katika filamu ambayo iko jikoni.
Yep.
Iko jikoni ya?
Ishakamilika.
Ishakamilika. Tunasubiri tu ingie sokoni.
Yeah.
Ehe. Tuzungumzie hii filamu. Ni Mpasuko wa Moyo.
Mpasuko wa moyo.
Mhm. Kwa nini Mpasuko wa Moyo? Yaani wakati unaandika ulikuwa una zile sijui.